Hello guys, mimi napenda kusikiza watu sana and I love advising people, but mahali penye nimelemewa, lazima niitishe msaada. So there is this guy of mine, he's a friend, a good friend of me. Alini approach na akaniitisha advice na nikasema why not? Wacha nishirikishe watu wangu wa nguvu. We see how we can advise this guy because he said it's like his boat of marriage is sinking. So anasema they've been married for 5 years. Everything was okay. Kila kitu ilikuwa poa kabisa. So last year wife akaenda shule. Kuna hii non-governmental organization, NGO fulani ilikuwa inapeana free courses za catering and other courses. So wife wake alienda akafanya catering. So amekuwa akisoma catering the whole of last year. Amegraduate December. So akaanza kutafuta job na amepata job last month. That is March. So this guy anasema after wife wake amepata job, the mother alikuwa anaishi Ngong na akarelocate akakuja kuishi karibu place yenye yeye anaishi. So I'm not going to mention the place for privacy. So mother-in-law anaishi karibu na place yenye hawa wasee wanaishi. So anasema all of a sudden after amepata job alikuwa anaenda na anasema anaingia job saa 4 and she comes back usiku at around 10. So guys, nataka tuelewane hapa, sijui tuta advise aje. So anasema wife wake hafanyi anything kwa house. Ya kwanza hapiki, hafui nguo, and remember anaenda job saa 4, so hiyo morning hours ako nayo free. Hapiki, hafulii mtoto nguo, hapatiani conjugal rights, and she's barely doing nothing to his husband. Na kabla apate hiyo kazi alikuwa anafanya, and remember she has been working for only 3 weeks, hajapata hadi mshahara. And unfortunately pia the guy pata permanent, she is an electric and electronic engineer, so alipata permanent job the same same month, but sasa alipata mwezi ikianza, March ikianza, na huyo amepata one week nini 3 weeks ago. So ile mshahara yake inalipa vizuri. So wife hataki kushughulikia anything kwa nyumba. Huyu jamaa asubuhi akiamka ajitayarishie chai, atayarishie mtoto kama anaenda shule, hiyo daycare. Yani basically I prepare kila kitu for the baby na wife ako. Wife yake kuja ni kuoga, kulala, asubuhi anaamka, husband wake awe ametayarisha kitu ya kula ama nini, alafu aende job. So anasema yeye I understand wife wake, hajui ni nini imehappen wakati wenye wife wake amepata job. So bibi yake after amemuuliza, bibi yake alimwambia sasa from now onwards mimi nataka nisomeshe ndugu zangu because niko na kazi, nataka nisomeshe ndugu zangu. And she's also saying that bwanake ameanza kumkazia life. So the next kitu anataka kufanya, anataka aende atafute nyumba, rent, ndiye akuwe na freedom ya kufanya vitu anataka na aweze kusomesha ndugu zake. So this guy was asking for an advice. So what can you tell? What can you tell guys? Andika hapo kwa comment section tuone vile utasaidia huyu msee, because anasema ni kama boti yake imetoboka, maji inaingia, na huenda his boat of marriage ni kama ita sink the way he looks at things. Nimeongea na some of my friends, kuna wenye wamesema kwamba it's like kwa hiyo kazi job yenye huyu dem amepata, it's like amepata boyfriend huko Mwenye anamchanganya, like anamdanganya atamuoa and some things like that. Kitu ingine ni wengine wanasema ni kama alikuwa amemkazia life, sasa bibi yake amepata freedom ya kufanya vitu anataka. Wengine wanasema mother-in-law it's like ana influence hii marriage, ni kama ndiye ana misadvise mtoto wake. Jua ikifika mahali wewe ni mother-in-law alafu unaambia mtoto wako si lazima uishi na huyo mtu, uko na kazi, you can still support your brothers ukiwa kwako. Nowadays tuko na mother-in-laws wengine, mostly marriages zenye zinaharibika zinaharibiwa na mother-in-laws. So unapata mtu anakuadvise kama hivyo surely, na kama yeye aliadvisiwa hivyo, ako sure wewe ungepatikana or like ungelelewa mpaka mahali penye umefika, you see? Au most of them hawaangaliagi future. Na pia wewe, giving an advice is for free, but making the decision ni wewe una make. Wewe sikiza tu advice zozote zenye watu wanakupa, lakini uamuzi ni wako mwenyewe. Wase wengine wanasema ni my village people ndio wana influence your marriage. Really? Anyway, huwezi jua juu vitu zimeanza kuharibika wakati wenye hao watu wawili wamepata job, na pia mwanaume amepata job poa, wife wake pia amepata job. Inawezekana kuna kauchawi ama nini, sijui, but anyway, watu wanaiangalia kitu different sana. What I can say is that from my own opinion, I can say this. One is like mother-in-law anaingilia hii ndoa juu sasa ameona ndio watoto wake wasomeshwe, itabidi msichana wao atoke kwa hiyo marriage. But hapo mi siwezi kubaliana na because mahali pazuri pa kusomesha ndugu zake ingekuwa kwa hiyo marriage, because bills kama rent, food and everything, huyu mwanaume atacater. So ile pesa yenye huyu anapata, na hata ni pesa gani anapata, let's say kwani she paid 100,000? Oh. Ni pesa tu kidogo inampatia kiburi. So I can advise the lady, the safest place kusomesha ndugu yake ni hapo kwa marriage, because hatakuwa na bills, pesa atakuwa anapata, atakuwa anaweza kulipia. Unless hiyo ni scapegoat ya kutoka kwa marriage, aende afanye vitu zake zenye anataka. Pia inafaa tuangalie in two ways. Secondly, mabeshte zake, mtu akupatia advice, unasikiza kwanza, unaangalia hii side na unaangalia hii side. Labda beshte zake walimuadvise wakamwambia, utaendelea kutesekea hapo na huku nje unaweza tengeneza pesa. Huwezi jua. Huwezi jua kwa hiyo shule kama alipata boyfriend. So mi sijui hata huyu jamaa tumadvise aje. Because wife wake alimwambia anataka kuhama, anafaa anatoka from the marriage, aache mtoto, yeye aende aanze life yake. Hii kitu ni ngumu mazee. Hebu nisaidieni hapo kwa comment section. Me, I don't know what to tell this guy. It's hard, it's hard, man. Juu ukiangalia pia ni kama kuna influence ya mother in law. Mabeshte nao ni kama ndio hiyo. Haya, ni kama msichana ameamua kuwa kiruka njia. Hey guys, andikeni hapo kwa comment section tuone vile itakuwa. Mi sijui, I don't know. I don't know. I don't know. Otherwise, if it is your first time on this channel, subscribe, like and share this video so that I can bring you more like this. Thank you, thank you for the following and thank you for the support. Until next time, it's your man Godfrey. Bye bye.